إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، معاشر الصائمين، tunakutana katika khutba ya Ijumaa ya leo ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Hii ikiwa ni khutba, hii ikiwa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani ya mwaka huu. Wale katika sisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia na amewafikia kuwa minal muhsinin, katika watu wema, Allahumma zidhum ihsana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongezee wema na azidi kuwafungulia mambo mazuri na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi nayo. Na wale katika sisi ambao hawakuwa katika grupu hiyo, si miongoni mwa hao muhsinin, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe. Hii ni Ramadhan, kama ilivyoingia inatoka. Siku chache zilizopita tulikuwa na furaha kubwa, tulikuwa katika hali ya kusherekea kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu 1438 Hijria. Masiku yamepita na leo tuko katika khutba ya Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani. Siku moja au mbili itakuwa Ramadhani imemalizika. Man alfaizu minna fanuhannihi wa man alkhasiru minna fanu'azihi. Nani katika sisi wale waliofaulu wapawe tahnia, wapawe compliment, wapawe congratulations inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake? Na ni nani katika sisi wale waliopata hasara katika mwezi huu? Umeingia Ramadhani na ukatoka, na huyu mwanadamu yuko vile vile, hakuna hatua yoyote ambayo amesongea mbele akajikaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani katika kuondoka, kabla hatujakuja katika mada ya asli inayohusiana na maneno ambayo tulianza katika khutba iliyopita, maneno kuhusiana na rahmatun nabii sallallahu alayhi wasallam, tunakumbushana mawili matatu yanayofungamana na mwezi huu wa Ramadhani kwa munasaba wa kuondoka kwake. Hii Ramadhani ikiwa inaondoka, kuna mambo gani ambayo Muislamu anajifunza kutokana na mwezi wa Ramadhani na kutokana na kuondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Madha allamana Ramadhan wa bimadha intafa'na min Ramadhan? Ramadhani hii imetufundisha nini?
Je, ni mwezi ambao umeingia katika maisha ya Muislamu na kumpa mafunzo na mafundisho na ibra, au ni mwezi ambao unaingia katika maisha ya Muislamu kama miezi mingine 11 iliyobakia katika mwaka? Hal thammata farq baina Ramadhan wa ghairihi min sairi shuhur? Je, kuna tofauti baina ya Ramadhani kuingia katika maisha ya Muislamu na miezi mingine iliyobakia katika mwaka, au miezi hiyo pamoja na Ramadhani yote ni sawa? Allamana Ramadhan, Ramadhani inatufundisha bi anna al-ayyam tutwa wa hiya musri'a. Ramadhani inatufundisha ya kwamba masiku Allah subhanahu wa ta'ala anayakunja na anayepeleka kwa kasi kabisa, kiasi kwamba mwanadamu hawezi kuhisi na kutanabba ya kwamba kuna siku imeingia na nyingine inamgoja kesho inakuja inakaribia. Hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndani yake kuna mafunzo mazito ambayo Muislamu anatakiwa achukue ndani yake ibra na mazingatio. Hii kwamba leo tumesimama hapa tunasema Ramadhani juzi tuliipokea na leo inaondoka. Ma maana hadha alkalam? Maneno haya nini maana yake? Maana yake ni kwamba siku zinakwenda mbio. Nini maana ya kwamba siku zinakwenda mbio na zinakwenda kasi? Maana yake ni kwamba wewe mwanadamu umri wako unakwenda kupungua. Na maana ya kuwa wewe umri wako unakwenda kupungua, maana yake ni kuwa unakaribia kuingia kaburini. Na ikiwa unakaribia kuingia kaburini, maisha ya barzakh, maana yake ni kwamba akhira yako tayari iko karibu. Hili ndio funzo la kwanza la mwezi mtukufu Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala akayasifu masiku ya Ramadhani kwa kusema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhisabika, sio masiku mengi, sio masiku ambayo yatakuwa mwanadamu anaona kuwa ni mingi katika maisha yake. Kalla, ayyaman ni masiku ma'dudat yanayohesabika, yanaingia. Ukitahamaka utaona Ramadhani imemalizika kama hivi tunavyoona leo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Furqan, tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mchana na usiku zinafuatana, kila moja inapokuja mwenziwe inafuata, khulfan lil-akhar, nyingine inakhalifu nyingine inapokuja. Yani mchana ukitoka usiku uko tayari kupokea mchana, na mchana unapokuja uko tayari kupokea usiku. Namna hiyo, hiyo ndio maana ya khilfa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an kwa nini ameyafanya masiku yanakwenda namna hiyo, kasi, mbio. Liman arada an yadhakkar, kwa yule anayetaka kuzindukana, au arada shukura, au kwa yule anayetaka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wa tafsiri wanasema hii au bimaana alwaw, bimaana waw alatifa, ay liman arada an yadhakkara wa arada shukura, yule ambaye anataka kuzindukana na anayetaka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyapeleka haya masiku kuwa ni mingi. Kwa hivyo allamana Ramadhan bi anna al-ayyam ma'dudat, masiku ni machache. Maisha yako ewe mwanadamu, kuanzia leo uyaangalie maisha yako na umri wako uliobakia ni kama Ramadhani moja au Ramadhani mbili. Hivi hivi ilivyoingia Ramadhani siku 29 au 30, na kasi iliyokwenda masiku hayo ni sawasawa na kasi ya umri wa mwanadamu vile unavyokwenda. Sual, madha amilt li akhiratik, madha amilt li rabbik, madha qaddamt li yawm al-akhirah. Kwa sababu hivi ilivyomalizika Ramadhani ndivyo utakavyomalizika umri wako ayuha al-insan. Hakuna atakayekaa milele, hakuna atakayeishi abada al-abidin fi hadhihi ad-dunya. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kama kulikuwa na mwanadamu kubakia juu ya ardhi hii aishi milele ila yaum al-qiyama, angebakia Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza kumwambia afa in mitta fahumul khalidun, ay afa in mitta afahumul khalidun. Wewe ukiondoka Muhammad, je, wale wanaokuja baada yako umma wako ndio watakaobakia katika ardhi hii? Jawabu la. Allamana Ramadhan Ramadhani imetufundisha bi anna al-a'mala laha dhawahir wa bawatin. Ramadhani hii imetufundisha ya kwamba a'mal hizi tunazozifanya sisi katika maisha yetu yana dhahiri ndani yake na yana batin ndani yake. Kila amali ambayo mwanadamu anaitanguliza na kila amal mwanadamu anayoitekeleza juu ya ardhi hii, amali hiyo ina dhahir na ina batin. Dhahiri ni ile unayoiona kwa macho yako au unayoisikia au unayoweza kuihisi. Unaiona kama vile sala, unaihisi kama vile saum, huioni lakini unaweza kuihisi pale unapofunga. Hii ni dhahir. Kwa hivyo kila amal ina dhahir na ina batini yake ambayo haionekani wala mwanadamu hawezi kuihisi. Ramadhani hii inatufundisha kwamba a'mal za mwanadamu anazozitekeleza juu ya ardhi hii zina dhahiri na zina batin ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anayataka yote mawili mwanadamu ayatekeleze, kama ambavyo amekuamrisha na amekutaka utekeleze dhahirul amal, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasubiri kutoka kwako batinul amal, batini ya amali hiyo unayotekeleza. As-salah laha ash-shakl adh-dhahir, hii kurukuu na kusujudu na kusimama na kukaa na kutoa salamu na kuleta takbiratul ihram, hii ni dhahir. Hadhihi shakliyat wa hadhihi al-a'mal dhahira. Kuna amal nyingine ndani batin inayopatikaniwa ndani ya sala aitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hii ndio batin ya amali ya sala. Siyam dhahiri yake aljuu wal atash, ay al-imsak min tulu'i al-fajr ila ghurub ash-shams, imsak عن المباحات من الأكل والشرب والجماع وغير ذلك. ما باطن الصيام؟ يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hii la'allakum tattaqun ndio batin ya siyam. Dhahiri ya siyam ni kule wewe kukaa njaa, imsak, kuanzia tului al-fajr mpaka jua lizame. Mali unayoitoa kwa njia ya zaka, hiyo ni dhahiri ya amal unayoifanya. Ma batinu hadha al-amal? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Na amali zingine zote za hija na nyinginezo na nyinginezo zote, a'mal ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizomtaka mwanadamu azitekeleze juu ya ardhi hii. Kumbuka na saa zote zingatia ya kwamba zina sehemu mbili au zina pande mbili. Kuna pande ya dhahir na kuna upande wa batin. Mwanadamu anatakiwa azitangulize zote mbili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo amali hiyo ikubaliwe. Sio utangulize amali ya dhahiri peke yake, ya batin ukaitupa. Hapo wewe bado hujatanguliza amali. Ni sawa sawa na mtu aliyekwenda sokoni, kama wanavyosema wanazuoni, amebeba kapu au mfuko mkubwa, ameujaza mawe. Mfuko umejaa, lakini kujaa kwake kumejaa mawe peke yake, hakuna kitu ndani yake. Chakula hicho, mawe hayo unayapeleka nyumbani, yatamfaa nani na yatamsaidia nani? Unampelekea mkeo apike, atapika nini na umpelekea mawe? Sasa amal unaipeleka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dhahiri peke yake, Mola kulipe nini? Subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Ndipo pale Mtume alayhi salatu wasalam anatukumbusha kuhusu hii siyam, fima rawahu Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah wal Hakim wa qala ala shart al-Bukhari qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahru wan nasab. Huenda kukawa kuna mtu amefunga, Lakini funga yake si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni njaa na kiu. Na huenda ikawa kuna mtu katika mwezi wa Ramadhani alisimama akaswali usiku, alisimama tarawih, alisimama qiyamul layl, lakini thawabu yake na malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hana kitu isipokuwa ni asahar, amekaa bila ya usingizi, wa nasab na tabu, ni kukesha na tabu. Ma indak shay amama Allah azza wa jalla. Kwa nini wanasema wanazuoni? Kwa sababu amali hii ilikuwa ni dhahir peke yake. Funga yako ilikuwa ni riya pengine, wal iyadhu billah. Swala yako ilikuwa ukiswali qiyamul layl au ukiswali tarawih ilikuwa ni riya wa sum'a. Wa idha qamu ila salah qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Utakwenda kulipwa nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ramadhan yuallimuna ayuha almuslimun, Ramadhan hii inatufundisha ndugu zangu Waislamu ya kwamba kila amal mwanadamu anayoitenda na kuifanya juu ya ardhi hii, kumbuka amali hiyo saa zote ina dhahiri na ina batin. Wewe unapoitekeleza amali hiyo saa zote jiulize katika nafsi yako, je, mimi nishaitekeleza batin ya amali hii au la? Bila ya hivyo itakuwa tunajipa tabu. Funga yako inaweza kuwa ni njaa na kiu, kiamu yako ya usiku, kusimama kwako inaweza kuwa ni tabu na kukesha bure, unajisumbua, umejikosesha usingizi. Kuna watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala يوم القيامة Qur'an na siyam itasimama, yushafi'ani fil 'abdi yawm al-qiyama. Siyam iseme ya Rab mana'tuhu min at-ta'ami wa sharab fashafi'ni fihi. Qur'an iseme ya Rab mana'tuhu an-nawma bil-layl fashafi'ni fihi. Hawa ni wale waliofaulu, hawa ni wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliyetukuka, alikubali amali zao za dhahiri na za batin. Wewe umetanguliza amali ya aina gani? Allamana Ramadhan, Ramadhani imetufundisha bi anna al-a'mal tuslabu thawabuha, ya kwamba amal inaweza kukosa thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, limunaghisatin fiha, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaharibu amali hiyo. Hii Ramadhani tulioifunga ayu alikhwa inatukumbusha, inatufundisha ya kwamba kuna amali ambayo mwanadamu anaweza kuitekeleza juu ya ardhi hii, halafu afanye mambo mengine ambayo yataharibu amali ile aliyoitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha ya mukhtasar, wanazuoni wanatuambia maneno haya kwa ufupi, yanaitwa ihdhar min alkis almathqub, jihadhari katika Ramadhani hii, kama hii Ramadhani ilivyokufundisha juu ya kitu ambacho kinaitwa mfuko uliopasuka. Ule mfuko uliotajwa kabla kidogo ni mfuko uliojaa mawe, haukutoboka, ni mzima, lakini mwanadamu ndani yake amejaza mawe. Yale mawe unayopeleka kwa watu wako nyumbani ndio mawe unayopeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, hayo ni mawe, hakuna kitu. Huu mfuko wa aina ya pili wanazuoni wanaita alkisul mathqub, mfuko umetoboka, unatia amal ndani yake, utii mawe, unatia amal nzuri, a'mal hasana, a'mal wa ta'at wa a'mal albir wa thawab, lakini alkis mathqub, lakini mfuko umetoboka. Sasa haya ni masikitiko mengine makubwa. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, man lam yada' qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Maneno haya yanamfundisha nini Muislamu? Yanamfundisha Muislamu ajihadhari na mfuko uliotoboka. Anakwambia yule anayefunga, lakini katika kufunga kwake bado hataki kuachana na kusema urongo, bado hataki kuachana na kufanya mambo ya urongo, Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Ni sawa sawa na yule anayekula, kwa sababu amali ya siyam atakuwa imetekeleza, ikitiwa katika mfuko wake au akaunti yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfuko umetoboka, amali inakwenda zake. Hili ni somo tunafundishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba a'mal, ayuha alikhwa, tunazozifanya tujihadhari na mambo ambayo yanaharibu a'mal alhasana na mambo ambayo yanaharibu taat mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi katika Waislamu wanatekeleza a'mal, wanasali, wanafunga, wanakwenda hija, wanatoa sadaqat, wanajenga misikiti, wanajenga madaris, wanasaidia aitam, lakini thawabu ya amali hizo zinakwenda katika mifuko au account ambazo zinavuja. Zinavuja kwa sababu nyingi, kwa sababu umefanya mambo ambayo yanaharibu zile amali. Leo kuna Muislamu anamsaidia Muislamu mwenziwe maskini, lakini yuamdhalilisha, yuamtweza, anamfanyia idhlal. Thawabu ya sadaka inakwenda wapi? Thawabu ya sadaka utaipata wapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo mwanamke wa Kiislamu anafanya amali, anafanya mambo mazuri, lakini akitoka kule nje hana hijab ya Kiislamu, hana mavazi ya Kiislamu, hana hishma, hana adab za Kiislamu. Amali zake anazipeleka wapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo Muislamu anafanya amali nzuri, anatekeleza mambo mazuri, lakini la yanfak عن الآثام والوقوع في أعراض الناس, lakini hawachani na kuzungumzia na kuwazungumzia Waislamu wenziwe kwa mambo ya mabaya au mambo yasiyokuwa mazuri. Na aya inazisoma ndani ya Qur'an, wailun likulli humazatin lumazah wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. يتكلم في عرض هذا ويتكلم في عرض ذاك ويتكلم في عرض هذه، وينتهك محارم هذا وينتهك محارم هذه. Mambo ambayo yamekuwa ni mambo ya kawaida katika maisha ya Muislamu leo, kusimama ukavunja heshima ya Muislamu mwenzio, ukamzungumza Muislamu mwenzio kwa ubaya, yeye hayuko, ghaib, hadha hi ghiba. Sahaba akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasul Allah, araaita in kana fi akhi ma aqul, je, waonaje ewe Mtume ikiwa huyu ndugu yangu Muislamu ninayemzungumza mimi kwa ubaya, ikiwa lile ninalolizungumza analo, ikiwa hiyo aibu mimi ninayomtaja nayo anayo hiyo aibu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, in kana fi akhika ma taqul, ikiwa ndugu unayemzungumza kwa ubaya kile unachomzungumzia nacho anacho, faqad ikhtabta, umemsengenya. Wa in lam yakun fihi ma taqul, ikiwa kile unachomzungumza nacho hana, faqad bahatta, itakuwa umemsingizia urongo mkubwa. Inaitwa buhtan, ile aliyosingiziwa Aisha ummul mu'minin bint Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita buhtanun adhim, urongo mkubwa na uzushi mkubwa. Amali zetu tunaziporomosha, unaziharibu, unakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad shatama hadha wa akala mala hadha wa daraba hadha wa waqa'a fi 'irdi hadha wa intahaka maharima hadha wa intahaka maharima hadhi wa kharraba sum'ata hadha wa kharraba sum'ata hadhi. Fayukhadhu hadha min hasanatihi fayu'ta wa yu'khadh hadha min sayyi'atihi fayu'ta.
Fa in faniyat hasanatuhu turiha fi an-nar. Hasanati zako wewe wema wako ulikuwa ukiufanya wote, kwa sababu ulikuwa ukiutia katika mfuko uliopasuka, alkisul mathqub, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unakwenda ukiwa ni muflis. Malipo yako Mtume alayhi salatu wasalam anasema thumma turiha fi an-nar. Aina salah, aina zakah, aina siyam, aina alqiyam, aina alhajj, aina alumra, aina tilawatu alquran, aina dhikrullah, aina birr alwalidain, haba'an manthura. Allamana Ramadan. Ramadhani hii ikiwa inaondoka, ayuha alikhwa, ayuha almuslimun, ayuha saimun, ikiwa inaondoka inatufundisha bi anna alislam wa bi anna almuslimin, bi anna alislam dinun wahid wa bi anna almuslimin muttahidun, mutaatifun, mutarahimun, mutaawinun. Ramadhani hii ambayo inaondoka hivi leo hayakubaki isipokuwa ni masiku mawili au siku moja. Inatoka huku ikituachia mafunzo nyuma yetu. Inatuambia Waislamu, dini ya Uislamu ni moja, Allah mnayemwabudu ni moja, Mtume alayhi salatu wassalam mnayemfuata ni mmoja, Qur'an mnayoisoma ni moja, qibla mnachokielekea wakati mnaposali ni kimoja, na mila yenu ni moja, na nyinyi ni wamoja, na nyinyi maadamu ni wamoja mnatakiwa kuwa kitu kimoja. Dhidda a'da'i al-Islam, dhidda al-milal al-munharifa, dhidda al-mu'taqadat al-fasida. Hii ndio Ramadhani inayotufundisha. Na kama huamini maneno haya, waangalie Waislamu ulimwengu mzima, yasumuna fi anin wahid wa yafturun fi anin wahid, yusalluna at-tarawih fi waqtin wahid, yusalluna al-qiyam fi waqtin wahid, ya'buduna Allah azza wa jalla. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Angalia wewe mwenyewe kwa macho yako, si maneno ya kuambiwa. Je, yuko mtu ambaye Uislamu wake unamwambia anaweza kufungua muadhini baada ya asri? Yuko mtu ambaye Uislamu wake umwambia yeye kufungua muadhini au wao kabila fulani kufungua kwao muadhini ni baada ya isha? La. Sote tunafungua wakati tunamsikia muadhin akisema Allahu akbar, Allahu akbar. Sote wakati huo tumeshika tende, tunasema dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Sote. Ma maana hadha? Hadha معناه أن المسلمين متعاونين، أن المسلمين متعاونون، متحدون، متكاتفون، متراحمون. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Waislamu katika kushikana kwao na katika kuhurumiana kwao na kuoneana rahma wao wenyewe kwa wenyewe, ile rahma tuliyotaja ya Mtume alayhi salatu wasalam, Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu waumini ndani ya Qur'an, kamsifu Mtume alayhi salatu wasalam, akawasifu na wale walio pamoja na Mtume. Madha qala jalla shanu, madha qala jalla fi ula, madha qala tabaraka wa ta'ala as-sadiq alladhi لا الصادق الذي قال في كتابه: ومن أحسن ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. محمد رسول الله، هو ndio Mtume alayhi salatu wasalam. Thumma madha? Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar. Sifa yao ya kwanza ni wakali na wazito dhidi ya makafiri. Ashidda, wakali, wazito, hakuna mambo ya kucheka cheka.
Hakuna mambo ya kulainika lainika. Lakini dhidda man? Dhidda al-kuffar, dhidda al-mushrikin, dhidda a'da'i Allah wa a'da'i rasulillah wa a'da'i al-islam wal muslimin. Sifa nyingine, ruhamau bainahum, wenyewe kwa wenyewe wanaoneana huruma. Huruma hii inatoka kwa mtume wao sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka rahmatan lil alamin. Huruma hii inatoka kwa mtume wao sallallahu alayhi wasallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Huruma hii inatoka kwa mtume wao sallallahu alayhi wasallam. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم. Aya hii leo Waislamu wameigeuza ra'san ala aqib. Waislamu wetu wa leo umekuwa ashiddau ala almu'minin ruhamau ma'a alkuffar. Huu ndio ukweli wa mambo leo. Tutake sisi Waislamu na tukikataa, ukweli ndio huu, lazima tukubali. Huwezi kurekebishika, wala umma huu hauwezi kurekebika, wala hauwezi kwenda mbele mpaka kwanza tukubali magonjwa tulionayo. Na moja katika maradhi tulionayo ni maradhi haya ya kwamba Waislamu leo baina ya wao wenyewe kwa wenyewe la tujad bainahum rahma wala tujad bainahum atifa wala tujad bainahum mahabba. Chuki zimetuvama, ghilza imetujaa, ugumu wa mioyo imeenea kati ya Waislamu. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake akiwa anamsifu tena kwa sifa nyingine ya rahma, anamwambia fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rahma kutoka kwa Mola wako ewe Muhammad. Rahma, kwa sababu ya rahma inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rasul Allah, ya Nabii Allah, wewe umeweza kuwa ni laini kwao. Ulaini huo ukamleta Bilal pamoja na Abu Bakar Siddiq. Bilal ni mtumwa, Abu Bakar Siddiq min ashrafi Quraish, min Bani Tamim. Uislamu huu ukamleta Suhaib ar-Rumi pamoja na Umar ibn al-Khattab min ashrafi Quraish. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Mtume alayhi salatu wasalam anaambiwa na Mola wake, lau kama ungalikuwa unaishi nao hawa sahaba zako na moyo ulio mgumu, na wewe mwenyewe ukawa ni mgumu, ukawa ni jeuri, ukawa huambiliki, ukawa si rahisi kusikia maneno ya mtu, fadhan ghalidha alqalb, moyo wako ni mgumu, hauna huruma kabisa, lanfadhu min hawlik, hawa sahaba wote waliokaa na wewe ya Muhammad wote wangelikukimbia, kila mmoja angeshika njia yake. Ayu nabiyin hadha, huyu mtume gani? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi, moyo wake ukawa ni laini, tabia zake kama alivyozisifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim. Waislamu, Ramadhani hii inaondoka, tukae tuangalie nafsi zetu, tukae tuangalie hali zetu, tukae tuangalie mazingira yetu, tunaishi vipi na tunakwenda wapi na tunafanya nini. Je, roho zetu zishakuwa pamoja? Ramadhani imetufundisha kwamba Waislamu ni kitu kimoja. Siyam imewaleta Waislamu pamoja. Qiyam imewafundisha Waislamu kwamba ni ibada yao ni moja. Salatu tarawih na nyinginezo na nyinginezo nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah azikubali.
Lakini tuangalie mioyo yetu ishaungana, tuangalie akhlaq na tabia zetu ziko wapi. Tabia zetu zinakwenda na mafundisho ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tabia zetu zinakwenda kulingana na Qur'an, zinakwenda na vile alivyokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na sahaba zake vile walivyoishi. Au tutaendelea leo katika maisha yetu kama tulivyokuwa jana, mwaka jana, na kama tunavyokuwa mwaka huu, na kama tutakavyokuwa miaka ijayo, tutakuwa tuko vile vile na pale pale. Mioyo yetu ni migumu, rahma hakuna kati ya Waislamu. Rahma yetu leo iko dhidi ya au iko juu au imepelekwa kwa wale wasiokuwa Waislamu. Tukagawanya kwa sababu ya siasa, tukagawanya kwa sababu ya vyama vya kisiasa, tukagawanya kwa sababu ya intimaat hizbia siasia, tukagawanywa kwa sababu ya maslahi ya kidunia, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mapenzi ya mtu fulani, aweza kuwa ni Muislamu au si Muislamu. Kukatoka ahzab, kukatoka mfarakano, kukatoka chuki, kukatoka ghilza, kukatoka inqisam fi sufufi almuslimin. Waislamu, Ramadhani hii tunakwenda nayo wapi? Siamu hii inatufaidisha nini? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na majibu gani kila mmoja wetu atakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuulizwa? Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mmoja wetu ayuha almuslimun, kila mmoja wetu, mimi ninayezungumza, nyinyi mnaonisikia, wale wasiokuwa hapa, ulimwengu mzima, mundu Adam alayhi salam ila qiyam saa, kila mmoja atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala fardan, yeye peke yake kuhesabiwa. Kumbuka hiyo mawqif, ikumbuke siku hiyo, saa zote ilete katika fahamu yako wakati umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, Ramadhani kama ilivyotufundisha tarahum baina almuslimin, tawad baina almuslimin, almahabba baina almuslimin, wa anna almuslimina muttahidun, mutaatifun, mutarahimun, mutawaddun. Vile vile Ramadhani hii inatufundisha ayuha alikhwa ya kwamba almuslim qadir ala dhabti nafsihi, Muislamu anaweza kuimiliki nafsi yake, Muislamu anaweza kuizuia nafsi yake. Hii Ramadhani moja katika mafunzo inayotupa ni funzo hilo, ayuha almuslimun. Leo tuna Muislamu hataki kuacha uvutaji wa sigara. Maajabu ambayo yeye mwenyewe anayesema maneno hayo na yeye mwenyewe anayefanya kazi hiyo, yeye mwenyewe yuastaajabu, aweza vipi kujizuia kutovuta sigara kuanzia alfajiri mpaka magharibi na asishikwe na headache, kichwa kisimume, wala kisunzi hakuna, wala kuanguka hakuna. Anafanya kazi kama Waislamu wengine, hana sigara. Ramadhani ikimalizika, Muislamu huyo huyo anasimama kumwambia Muislamu mwenziwe, hii sigara mimi siwezi kuiacha, siwezi kabisa. Taaban, huwa ni mzito kabisa, nasikia kama kisunzi kisunzi, nasikia homa. Ittaqillah fi nafsik ayuha almuslim, muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yako, kwa sababu Ramadhani imekufundisha ya kwamba mambo haya yote ya batil, mambo haya yote ya haram unaweza kuachana nayo. Experiment umeitekeleza wewe mwenyewe. Kabla ya Ramadhani kulikuwa na munkarat unazifanya, kulikuwa na fawahish unafanya, kulikuwa na mambo mabaya unayafanya, kulikuwa na mambo ya kila aina ya makosa ulikuwa unayafanya. Ramadhani ulipoingia, tarakta kulla hadha, yote hii umeiacha.
Usirudi nyuma baada ya Ramadhan. Msimamo uwe huo huo, usimame imara, usimame kwa iman, usimame kwa yaqeen. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Qal ya rasul Allah awsini, qul amantu billah thumma istaqim. Baada ya kusema ni muamini Allah subhanahu wa ta'ala, simama imara katika istiqama. Umeamua kuingia katika taa, endelea na taa hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka ujiliwe na mauti. Wa anta fi ta'ati Allah azza wa jalla, wa anta tusalli as-salawat ma'a al-muslimin, wa anta tuti'u rabbak, wa anta taf'alu al-khair, wa anta ta'mal a'mal al-birr, wa anta tatasaddaq, wa anta tu'awin, wa anta ta'mal ala kulli ma yurdi Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, mafundisho ya kuondoka kwa Ramadhani hii ni mengi. Haya tuliyoyataja machache. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana wa iyyakum mimman ta'allama min Ramadan wa mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma abrim li hadhihi al-umma amra rushdin yu'azzu fiha ahlu ta'atik wa yudhallu fiha ahlu ma'siyatik wa yu'maru fiha bil ma'ruf wa yunha fiha 'anil munkar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام ونجهم من الظلمات إلى النور وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم ارحم موتى المسلمين. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار وفتنته يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.